Simba Sports Club, Young Africans hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari wamekwisha tinga, lakini Singida Big Stars hapo jana anapoteza kwa mabao 4-1 na shughuli yake inaishia pale ilipotamatika kule Cairo nchini Misri. Na kupitisha mtaani usikie wadau, lakini pia mashabiki wa timu hizi wanazungumza nini baada ya matokeo ya mwisho ama zile mechi za mwisho za kila timu na kujua ni nani anakwenda nani anabaki. Huku ni mtaani, mashabiki wanazungumza nini? Karibu uwasikie. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Bruno Kalolela kwenye kamera. Tunapewa nguvu kubwa sana na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Wafuate ofisini kwao Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama Instagram @MedalMotors. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Karibu sana. Twende tukawasikia mashabiki mtaani wanazungumza nini baada ya kumwona Simba ametinga hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans naye kashatinga, lakini kuna zile minongono minongono hasa kwa mashabiki wa Simba, wao wanazungumza nini? Karibu utasikia hapa na nakuhakikishia utafurahi na utaenjoy. Karibu.
Niko poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu na
Unaitwa nani, timu gani?
Mimi naitwa Cosmas alimaarufu Good. Yeah, au Good Photo.
Mnyama.
Mnyama kabisa.
Mnyama kabisa ule.
Mnyama kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Bwana, jana 1-1 mnaiendea na hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake baada ya kutamatika kwa dakika 90. Wewe ulikuwa una hali gani baada ya kumwona Simba ametinga ndio, lakini hamjapata ushindi, ni sare ya 1-1?
Kwanza tuzungumzie hilo, kila mmoja anazungumza la kwake lipi? Yaani hilo la kwake ni lipi?
Watu wanasema sawa mmefuzu, lakini mwaka huu mmefuzu bila kupata ushindi mechi yoyote.
Aha, mpira siku zote ni malengo. Sawa. Sisi tunacheza kibingwa. Tunacheza kwa malengo. Sawa. Mechi ya away tumetoka 2-2. Mechi ya nyumbani tumetoka 1-1. Timu yangu ni bora. Timu ambayo sio bora imebaki. Timu bora imesonga. Yaani timu bora imesonga. Alafu timu ambayo sio bora ndio imebaki. Lakini kuna mtu ambaye anasema Simba ichezi ambavyo wao wanataka. Wanataka ichezeje? Kwa mfano, toka Robertinho amepewa timu, Simba hajapoteza mechi kwenye ligi. Lakini moja ya malengo ni kuchukua ngao, FA, ligi, tufike nusu finali. Moja tushawini, tumechukua ngao. Tumechukua kwa timu ambayo wao wanaisema ni bora. Yaani timu bora imepoteza ngao. Sawa, timu bora. Lakini pia kwenye ligi hatujapoteza mechi hata moja. Sawa. Tumeenda makundi. Mimi siwezi kushangilia makundi kwa sasa hivi. Yaani nikae hapa nipige kelele tumefuzu makundi. Nimezoea kwenda makundi. Mimi nitaanza kuhuzunika blaza nitakaposhindwa kwenda nusu finali kulingana na malengo tuliojiwekea. Sasa hivi ni kama kawaida tu, ni kama unapanda daladala natoka hapa naenda Mwenge, si nimezoea. Ila siku nikipanda chuma ile wa mwewe ndo Nashangilia.
Hapo unashangilia.
Katika maisha yangu sijawahi kupanda ndege. Sasa hii ni hatua ambayo nimezoea. Robo finali sisi tunaenda. Ambaye aamini tusubiri makundi yapangwe tuone nani anabaki.
Lakini unasema kwa mpira ule ambao mmecheza jana sio kipindi, sio kama misimu miwili mitatu nyuma iliyopita. Kipindi kile mnacheza na Nkana Red Devils, boli mnalotembea uwanjani, lakini jana wanasema kidogo sio Simba ile ambayo watu wameizoea.
Sasa blaza, huyo ukikutana naye huyo mtu muulize hivi, akilala nyumbani kwake kitanda kimeangalia magharibi, ataamkia mguu wa kulia. Je, akilala kitanda kimeangalia mashariki ataamkia mguu wa kulia? Tanguliza kushoto, wasikalili maisha. Maisha haendi hivyo. Mechi iliyo usimfananishe Simba wa leo na Simba wa aliyepita. Shida ya mashabiki wa Simba wanajipambanisha wao wenyewe kwa wao. Hawamfananishi na mtu yoyote. Wanajipambanisha Simba kwa Simba. Kuna Simba moja hivi ilikula 5-5-5-5, tukaenda robo finali sisi. Alafu leo tupiga robo tano, wengine wakabaki. Si unaelewa? Mpira ni hesabu. Mpira ni science. Sawa. Mpira sio kusema kwamba kama masomo ya civics unaulizwa mwaka 1961 ilikuwa nini, unaona jibu ndio wakati tupata uhuru kwa Tanganyika. Mpira ni hesabu. Kwa mfano kama mechi ya jana, baada ya kufungwa ile goli, umeona kuna sababu zilifanywa. Sawa. Baada ya Baleke kuumia akaingia John Bocco. Akabidi atolewe Mzamiru akaingia Shemaloni. Ile maana yake nini? Kwamba mipango yetu ya awali sasa imevurugika. Inabidi tupende twende mipango mingi. Wazungu wanaita plan B. Plan B ndio ilikuwa ni ile. Tukapata goli. Baada ya kupata goli tunarudi kwenye mipango yetu. Oya. Kibu toka, Aingie fundi mzee wa kuwasinya. Akawasinya kidogo, maisha yameendelea. Kuna muda mwingine hauhitaji ufanye mambo makubwa. Unaikumbuka nusu finali ya Madrid versus Man City? Imeisha kule 4-3, huku Man City wakatangulia goli hizi, alikufa nani mwisho wa siku? Kama unakumbuka vizuri. Mwisho wa siku Ancelotti kaondoka na ubingwa. Sawa. Kwa mwisho wa siku ni plani, umeplani kufanya nini? Lengo lako ni nini? Sisi mashabiki wa Simba wanatakiwa waamue moja, sawa? Wanataka mpira mzuri tubaki makundi kama tulivyozoea, au tucheze mpira wa kawaida, tucheze kwa plani, mwisho wa siku tuende nusu finali au tufike finali. Kupanga ni kuchagua. Wao wanatakiwa kuchagua nini? Sawa. Robertinho bado ni kocha bora kwa kitakwimu mpaka sasa hivi. Kitakwimu bado ni kocha bora. Timu yetu bado ni bora kitakwimu. Sawa. Mara bado malengo yetu bado kwenye ile. Hatujatoka kwenye njia. Ambaye anaona baada ya furahi ana matatizo yake ya kiakili. Sawa. Ndio wale wale hata kwenye elimu za kawaida anataka mwanae wa kwanza afu mwisho wa siku form 4 anafeli. Kila siku anakuwa wa kwanza. Mwisho wa siku au kuna toto fulani la jirani lenyewe inakuja na C, afu mwisho wa siku form 5 ile kule. Sasa mwenye malengo makubwa ni nani?
Kwa mwisho wa siku tutaonana mbele kwa mbele.
Mwisho wa siku tuonane mbele.
Nani atafika nusu finali?
Tuanze kuonyeshana vidole. Je, tukapo kwamba jamani mmefika kwenye malengo yetu. Sisi na majirani zetu tofauti ni moja. Sisi tunawaza nusu finali, wao walikuwa wanawaza makuu. Kwa hiyo kitakachotokea huko mbele ni bahati. Sio, unanielewa? Kuna bwana mmoja isha kusema, kuna neno moja anapenda kulitumia anaitwa fluke. Kwa hapo walipofikia ndio ilikuwa target yao, malengo yao. Yana uwekezaji wote na viongozi wote na miundombinu walivyotupa, lakini malengo yao yalikuwa ni nini? Makundi. Wao washawini. Yaani wao wamefanya nini? Wamewini. Wana haki ya kushangilia, hata wakiweka vigodoro mtaani wakishangilia ni sawa tu, kwa sababu wamefika kwenye nini? Malengo yao. Kitakachotokea mbele huko unaita mipango ya Mungu. Mungu katupendelea.
Bwana, shukrani sana.
Lakini sisi bado hatujafika, bado tupo kwenye reli. Makundi tumefika, tunaenda robo finali, nusu finali. Bwana, sasa hivi sisi hatuwazi tena hayo mambo mengine, tunajiandaa kwa ajili ya Super Cup.
Ala.
Kama wanaweza waje. Waalikeni waje tu Super Cup, twende tushiriki nao wote.
Mambo ni mazuri.
Ila mwisho wa siku mkubwa atajulikana mkubwa ni nani, na ndio maana sisi tupo Super Cup wenyewe hawapo.
Sawa sawa. Bwana mimi
Zipo timu 8 tu. Waambieni kabisa zipo timu 8.
nane.
Klabu bora barani Afrika. Timu 8 ndio zinaenda kucheza Africa Football Cup.
Bwana mimi nimekuelewa sana. Kila la heri.
Shukrani.
Mwananchi.
Eh,
Nimekuja tu hapa nikamwambia bwana mwananchi yule pale.
ndio ndo mwenyewe yani.
Bwana, kwa mara nyingine baada ya miaka mingi kweli kweli. Bila shaka mara ya mwisho kuitizama Yanga imeenda makundi, bila shaka ulikuwa kama ulikuwepo ulikuwa haujitambui vizuri kwa umri mdogo.
Yeah. Yeah, nilikuwa mdogo.
Kwa mara nyingine unaiona Yanga inatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Ni furaha kubwa sana kwa sababu always makundi ndo kitu kizuri zaidi, na timu zote za Tanzania ambazo zinashiriki klabu bingwa michuano ya kimataifa zinatamani kufika huko. Yeah.
Katika mchezo ambao mlicheza nao El Merreikh, mchezo wa pili Azam pale, goli moja tena dakika za mwishoni mwishoni vya Clement Mzize. Kwa ule mpira ambao mlicheza kule Rwanda mkawafunga magoli mawili, watu walitegemea labda mkija Chamazi watakula zaidi ya magoli mawili, lakini kama ikawa ngumu, mlikwama wapi hasa siku ile unadhani?
Ujue kitu kimoja, wale El Merreikh sio wabovu kivile kama walivyokuwa wanawafikiria. Ndio maana hata sisi tulijua tukienda Rwanda tutapiga 5, tukirudi huku tutapiga 5, lakini tumefika kule mambo yamekuwa tofauti kulingana na ubora wao. Na wale ukilinganisha walivyokuwa wanacheza mpaka kule Rwanda tumefunga 2, wamekuja huku hawana cha kupoteza. Kitu cha kwanza wamekuja hawana cha kupoteza. Ina maana walichokifanya wao walikuwa wanashambulia, lakini wamekuja kinidhamu. Wanafunguka afu wanarudi wanalinda. Kwa hiyo ndio maana ikatokea vile tukajikuta tumepata nini? Bao moja. Lakini hapo pia kulingana bado na bao moja bado tumecheza mpira umeonekana, umefanyaje? Alafu isitoshe sisi kilichokuwa tunakitafuta iza sare au tushinde, basi hatukuwa tunatafuta kitu kingine tu. Kwa hiyo ndio kilichokuja kutokea hicho.
Uwanja mmoja pale pale umecheza wewe, kesho wacheza mtani wako. Vipi, ulimwangalia mtani?
Mtani kama kawaida nilimwangalia, lakini mtani ni maji ya jioni. Yaani yule maji ya jioni.
Lakini naye kafuzu kama kawaida yake.
Kafuzu, lakini kafuzu wewe unaona kabisa mashabiki wanaomba dua, wanaomba Mungu. Sasa kufuzu gani huko? Mpaka bosi wao mwenyewe anaposti Simba mtani wana pressure. Sasa unadhani nini? Ana maana gani kuposti vile? Kwa sababu kwamba anaona mpira unaopiga yani ni mpira butua tuondoke, butua tuondoke. Yani hamna ule mpira ambao tumeuzoea wa Simba miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hizi ni ukipata mpira unabutua tunaondoka, unabutua tunaondoka. Sasa inakuwa sio poa. Kama jana tunaangalia Chama anamuelekeza golikipa, wewe piga mbele tuondoke. Sasa ndio vitu kama hivyo yani havipatikani. Haya inatokea Nani Power Dynamo amefunga. Sababu zinazofanyika anatoka nani Baleke anaingia Boko. Unaona? Boko ile papatu papatu ndo kama hivyo nini jamaa kajikuta kajiweka. Sasa kwa mfano inatokea, yani twende tu kimfano imetokea jamaa hajajiweka pale. Leo tungekuwa tunaongea kitu gani? Na ndio maana unakuta mashabiki walikuwa na furaha ila mwisho wa siku wamefuzu, lakini hawana furaha, wanatoka nje wanalalamika, wanafanyaje? Yani inaonekana hawana timu pale. Hicho ndo kitu cha nani. Alafu kitu kibaya zaidi, hizi timu bana, Simba na Yanga bana, kuna ushabiki mwingi sana. Yanga alianza kucheza nani ya kwanza, hatua ya kwanza ile. Wakasema oh, kapangiwa kibonde. Kisa alitandikwa zile tano, akatandikwa sijui ngapi zile kibonde. Sasa ile amefuzu Al Merrikh, si ndiye alitangulia kufuzu. Baadaye amefuata Yanga, akasema sasa Yanga shughuli yenu imeishia hapo. Nyie si mshaishiaga, mshazoea kuishia kwenye makundi. Hapo hapo ndo mnaenda kuishia. Tumekutana naye kule Rwanda tumepiga, wakasema oh, ana match fitness. Oh, sijui ni kibonde. Tukaja huku tumepiga, wanakwambia oh, timu nazo kutana nazo vibonde. Kwa hiyo ina maana issue ya vibonde hiyo ni issue ambayo Yanga kila timu wanaocheza nayo yani ni vibonde, ni vibonde. Mpaka msimu ulioisha tumejitahidi, tumekwenda mpaka finali shirikisho. Lakini kuna mpaka wasemaji wanakwambia timu alizokutana nazo Yanga mpaka amefika finali ni dhaifu. Sasa ule udhaifu ndo tunajiuliza ni timu gani tutacheza nayo ambayo sio dhaifu. Na ukirudi nyuma ile timu dhaifu ambayo tumeenda nayo finali amenifunga huku, mimi nimemfunga kwake, imemtoa Al Ahly. Yeye imechukua ubingwa mbele ya Al Ahly. Sasa unaangalia kati ya huyu na huyu nani dhaifu? Hapo unashindwa kupata jibu. Sasa mpaka sasa hivi tumeingia makundi, tunawauliza watani zetu. Kundi letu mnataka tupangiwe nani? Ili tukija kupangiwa sio tumepangiwa Mamelodi au tunasemaje, wanaambia Mamelodi ya sasa hivi sio ile ya msimu ule. Kwa sababu Yanga anatafutiwa vipingamizi kibao. Au yani hawa appreciate ule mchezo, uwezo wa nani wa Yanga, hawa appreciate, wanakataa. Kila mara wanakataa. Sasa inabidi watu waambie wanataka wapangiwe na nani? Waarabu, kama Waarabu tumepiga. Kama wanamtaka Ahly sawa atakuja.
Akija mtani
Tena sasa huyo ndo tunamtaka.
wewe ndo mnamtaka.
Huyo tunamtaka leo mpaka kesho aje tu. Kwa sababu yule tuna point star zetu pale.
Sawa sawa bwana.
Yaani najua kama akija mtani.
Nikuulize, ulifanikiwa kumuona pia Singida Big Stars kwenye mchezo wake wa jana?
Nilimuona, lakini Singida naweza kusema kwamba anasikitisha sana. Sababu muonekano wake na jinsi alivyokuwa, kwa sababu haiwezekani umeenda ugenini umebahatika kupata sare ya 1-1 afu huku unaongoza chuma moja. Unajua kabisa yani hapa nimepata 1-1, inabidi wenzangu waongeze mengine mawili awe matatu ndo nitoke. Na kibaya zaidi bado unaona mwenzio kapigwa red card ukashindwa kuzuia. Ina maana Singida walishindwa kuwaheshimu wale jamaa. Ile kushindwa kuwaheshimu, wamepigwa chuma ya pili. Hapo hapo wamekaa wamepigwa chuma ya tatu. Naona bado umuheshimu mpinzani, bado zimeongezwa dakika 10 amepigwa chuma ya 4. Kwa hiyo ina maana mi nisiende kiunafiki wala nini, ndio Singida timu yetu ya Tanzania nini, lakini Singida walitaka wenyewe. Kwa sababu ile goli moja lile walilolifunga kule na la huku lilikuwa linawabeba sana. Tena sana sana goli la kule ndio lilikuwa linawabeba zaidi. Lakini wameshindwa kutumia nafasi hiyo. Mwisho wa siku wamekula chuma 4 kiasi kwamba yani kila Mtanzania atainamisha macho, atashindwa jinsi ya kuongea. Issue ndio iko hivyo. Kwa hiyo tuwape tu pole, safari yao ndio imeishia hapo kama ndugu zetu Azam. Na hata hivyo hatuwezi tukawapa sana nani, hatuwezi tukawapa sana, hatuwezi tukawapa lawama sana Singida kwa sababu katika shirikisho tuliotegemea tuwakilishe zaidi ni Azam. Sasa Azam kama mwenyewe ametoka mapema, Singida alikofikia panatosha. Na ukiangalia uwezo wa Future na Singida ni mbingu na ardhi tofauti. Yaani pale labda wangetaka wa balance, si Future ameshapigwa red card moja, angepigwa na ya pili, hapo kidogo angebalance. Lakini sasa kapigwa moja, ina maana ndo ngoma bado anapelekewa moto hivi, ina maana ilikuwa bado ni nani.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mashabiki hao wa Simba Young Africans wakizungumza kwa uzuri uturi, lakini yote kwa yote inabaki kwamba Tanzania tuna wawakilishi wawili katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba pamoja na Young Africans. Kinachobaki hivi sasa pengine ni kwenda kushuhudia baada ya kupangwa kwa makundi nani yuko na nani, ili tuweze kuona Tanzania ikiwakilishwa vyema katika mashindano hayo. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jaru, nipo na Bruno Kalela. Tunapewa nguvu kubwa sana vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa nambari 1. Unafika pale na unajihakikishia ama unajipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kutoka kwao vijana Real Estate. Achimwene safari mabasi haya ambayo safari zake ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kwa uharaka.
Wana mabasi mapya hivi sasa ya kisasa VIP. Gharama ya nauli ni 55,000 peke yake. Fanya booking Mabibo na Mbezi, Dar es Salaam ama kule Mbeya mjini, bila kuwasahau Siri Movie, wauzaji wa movie na wasambazaji wa movie kali. Popote ulipo unapata movie zao kupitia online. Wafuate Tabata Mwananchi maeneo ya Magengeni, ndipo ofisi zao pale zilipo, na unajipatia movie kali kutoka kwao Siri Movie. Hadi wakati mwingine, chao.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!